Kujadili kuhusiana na uendelevu wa chaneli ya Safari katika televisheni ya taifa TBC, na lengo ni kufanya kwamba chaneli hii iwe na uendelevu mzuri, lakini iweze kupeleka matangazo ambayo yanafaa kwa ajili ya jamii yetu, kuelimisha pamoja na kuburudisha, lakini na kuitangaza nchi yetu nje ya mipaka ya Tanzania. Na hii itawezekana iwapo wadau mbalimbali watashirikiana na kushikana mkono kuhakikisha kwamba Tanzania inaonekana katika televisheni za mataifa mengine, lakini kwa ubora ambao unatangaza nchi yetu na kuendeleza uchumi wetu.
Sasa kurudi kwenye swali la msingi kuhusu nafasi ya Safari Channel katika muktadha wa diplomasia, labda niseme tu kwa kifupi sana, katika diplomasia ipo dhana ya nguvu laini, soft power ya ushawishi wa nchi katika eneo la ukanda na jumuiya za kimataifa. Na sisi tunaamini Safari Channel ikifanya vizuri itatusaidia kama Tanzania kututangaza na kueneza ushawishi wetu katika eneo la ukanda pamoja na kimataifa. Na hilo litafanyika vipi? Kwa kupitia maudhui yanayorushwa kupitia kipindi hicho, si tu ya utalii, lakini pia katika eneo la lugha, utamaduni, kwa ujumla wake vina mchango mkubwa sana katika kueneza ushawishi wa nchi katika eneo iliyopo. Mimi kabla ya nafasi hii nilipata bahati ya kuiwakilisha nchi yetu kama konseli mkuu wa Tanzania katika mji wa Lubumbashi, mashariki ya Kongo. Moja jambo ambalo nimeliona na kujifunza ni ushawishi na kukubalika kwa Tanzania katika eneo la mashariki ya Kongo. Na hii inaletwa na vitu vikubwa viwili. Moja ni matumizi ya lugha ya Kiswahili. Kama unavyojua Kongo anazungumza Kiswahili, ingawa kinaweza kikawa kinatofautiana na Kiswahili tunachozungumza Tanzania, lakini swala la msingi ni kwamba tunaweza kuwasiliana kwa Kiswahili. Hilo ni moja. Lakini la pili, nilibaini kwamba wasanii wetu kwa mfano hawa wa mziki wa kisasa mnaita Bongo Flava, na wasanii wa filamu ni maarufu sana mashariki ya Kongo. Kwa hiyo nadhani tukiwa na mkakati wa kitaifa wa kushirikiana pamoja kwa wadau mbalimbali kupitia Safari Channel tunaweza taratibu tukazidi kuongeza ushawishi wetu katika eneo hili la ukanda wa maziwa makuu na pengine nje ya mipaka ya eneo la ukanda wa maziwa makuu, na hiyo ikawa na manufaa makubwa si tu kwa mtu mmoja mmoja kama wasanii, lakini kama nchi kwa ujumla wake. Na nadhani hilo linawezekana, na nitumie nafasi hii kwa namna pekee kabisa kuwashukuru sana TBC, kuanzia kwa mkurugenzi mkuu, wafanyakazi wote wa TBC, mnafanya kazi nzuri sana, na kwa kweli kielelezo kisicho na mashaka cha ufanisi wa kazi ni kupitia channel hii ya Safari.